Chama ni hatari sana, chama ambaye inatangaza fujo, inasema tarehe 27 Disemba itakuwa kama holiday, watu watapigana. Tuambie shetani afanye nini? Sisi tunataka kuvaa kofia ya ODM, tuvae ya UDA, tuvae. Mambo ni hapo, si hapo. Hii wakora wengine wataweza sisi? Yule mtu alikuwa anasimama kama naibu wa rais alikuwa anapanga fujo, sisi hatukujua mpaka Osotsi na Aaron wakakuja wakafukuza yeye kwa mamlaka. Juzi ndiye amejitambua yeye. Nyinyi mnataka watu wa aina hiyo? Mimi nataka kusikia Vihiga. Nyinyi mnasema twende mbele ama tufanye ile fujo ule alisema?
Unajua hii Kenya watu wamekuwa wakora sana. Mtu anafanya ukora wakati yako kwa ofisi, akishikwa anaanza kutuletea makesi. Ni kama huyo party leader wake huyo wa Munyoro ambaye tulifukuza. Yule mkabila na mwizi mkubwa kabisa Kenya hii. Yeye nimemsikia juzi ati anauliza Kindiki, hii pesa unapea vijana unatoa wapi? Nataka nimwambie hii pesa Kindiki anapeana kwa vijana ni ile wewe ulikuwa unanunulia mahoteli wakati ulikuwa kwa ofisi. Sasa yeye akiamua kutengeneza asaidie vijana, na wewe yako ulikuwa unanunua mahoteli ya bibi yako na watoto, iko tofauti gani? Wewe hufai kuuliza maswali Kenya hii. Wewe ni mtu ovyo sana kabisa. Ni ovyo si ovyo? Ni ovyo si ovyo? Mtu ambaye anasema ati Kenya igawanyishwe, na niwaambie siri nyingine ya mwisho ndio niende kukaa. Mnaona hii watu wamekusanyana kusanya pale Nairobi. Wale hawakuji mashinani, kazi yao ni kupiga picha kwa hoteli kila wiki. Ati wanasema Ruto must go, sijui one term. Wale ni mabroka na maconman. Kila mtu kwa hiyo watu wako kwa biashara. Hakuna kiti ya urais wanatafuta. Ni mabroka tu wanasema mimi nataka kushika jamii yangu ati niende niuzie Ruto. Hiyo biashara iliisha. Tunataka vyama ambaye inasikika Kenya mzima, ambaye ukikuja hapa Vihiga unaipata. Ukienda pale Kericho kwetu iko, ukienda Mombasa iko. Lakini vitu ya kutengeneza kiosk kidogo kidogo ya kutegea na kuuza watu, hiyo biashara ilifungwa zamani bana. Tafuteni kazi ingine ya kufanya nyinyi matapeli wa 21st century.
Kwa hivyo kama Kenya tutaungana pamoja, tukuwe na amani na tukuwe na maendeleo, Kenya itakuwa sawa. Na ndio kwa maana mimi ninaunga mkono Mheshimiwa RailaOdinga wakati amesema washikane na Ruto wasongeshe Kenya mbele, si ni sawa? Tumepata amani.